Tumwabudu Mungu kwa sababu eti Mungu atuponye tu. Sasa ukipona maana yake uabudu. Ukiolewa maana yake sasa kuanzia hapo sasa umwabudu Mungu. Hilo ni kosa. Tunamwabudu Mungu kwa sababu anastahili kuabudiwa. Tunakuja kumwabudu Mungu sio kwa sababu tu, hayo ni ziada. Magari, majumba, si vitu vingine ni ziada. Wengi wakikosa changamoto, wakipata changamoto ndio utaona makanisani sasa wanakuja. Pasipo changamoto huwaoni. Sasa huo si wewe, unakuwa sio Mkristo. Wewe unakuwa ni yaani mwizi wa baraka za Wakristo. Biblia inaainisha kwenye kitabu cha kulikuwa na somo tunaendelea kuona kwamba mtu aweza akajilani mwenyewe na aweza kujibariki mwenyewe. Endapo binadamu yoyote anakulani, waweza wewe ukabatilisha hayo maneno, kwa sababu huwa sio maneno tu, huwa sio maneno tu, bali huwa mtu anakurushia roho. Ndio maana nilikuwa nafundisha madhara makubwa sana ya uchawi wa maneno, kwa sababu neno lipo. Maana yake sisi, Biblia inasema sisi wanadamu, Biblia inatuita ni miungu wadogo. Maana yake sisi ni miungu wadogo, sisi sio akina Mungu, wewe sio Mungu, sisi ni miungu wadogo. Ndio maana kuna vitu unaweza kuvitengeneza ukaviunda magari, na wewe ukaunda kuna vitu. Kwa hiyo wewe ni wewe unaitwa mwana wa miungu, maana yake ni kamungu kadogo. Kwa hiyo una vitu kwenye ulimi wako. Sasa watu wengi tumekuwa tukijilani sisi. Ndio maana ukimwona Yeremia alikuwa nabii, cheo cha pili alikuwa yeye maana yake kuhani, mchungaji. Lakini watu walipomsema maneno mabaya alijikuta nafsi yake iko kwenye shimo. Ndio maana ukisoma kwenye Yeremia ile 18:18 mpaka 19 utaona kwamba Yeremia anasema, niangalie e Bwana ukasikie, maana yake maneno yanayonenwa na hao watu ambao yeye aliwaombea, wao hawakumwombea, wakachimbia nafsi shimo. Lakini ukifuatilia walichimbiaje? Walichimbia kwa sababu walikuwa wanaongea maneno mabaya dhidi yake. Yeremia anasema kwenye 19, anasema niangalie e Bwana ukasikie sauti ya wanaoshindana nami. Je, mabaya yalipwe baada ya mema? Tazama, wameichimbia nafsi yangu shimo. Wale watu wakaenda kuchimba hivyo, wakachukua moyo wakauchomoa wakauchimbia. Kwa yale waliokuwa wanafanya, maana yake nafsi ya binadamu kajikuta ya nabii Yeremia iko kwenye shimo. Kwa hiyo nguvu hii ni kubwa sana ya maneno. Ndio maana watu wengi wanapenda kuongea ongea. Ukimwona mtu anaongea kinyume na wewe, amejificha. Wala usijiulize kwamba huyu ni agent au sio agent. Huyu anakuwa ni agent, lakini uagenti wake yeye hachukui matunguli, ila yeye anakupiga kwa maneno. Maneno yanapiga, maneno yanaua, maneno yanaweza kuzika kabisa na ukazikika kabisa. Maana yake hapa Tanzania hapa kila mtu akuchukia. Maana yake aliyefanya hivyo ametuma jini lilokuja kuichimbia nafsi shimo. Kwa hiyo sio kitu cha kuongea tu, mtasema sana na usiku mtalala. Hivi ni vitu anarusha watu. Ndio maana ukimwona mtu kwenye huduma anaongea ongea, oh, mimi sijapenda hiki, wamekosea hivi, mchungaji amekosea hivi, anaongea pembeni, hajaja kuongea kwangu. Maana yake jua tayari huyu ana lengo la kulizika kanisa na kulichafua kanisa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza kusema, yaani wanamuita huyu mama agent, mbona ameloga lini? Aliloga kwa sababu anatumia uchawi unaoitwa faraki.
Mafalaki maana yake ni aina ya jini ambaye unaposema mabaya juu ya mtu, huyo jini anakuja kufanya kazi.
Amen.
Kwa hiyo wewe na wasoma rubadili sawa, wavunja chungu ni sawa. Mimi kwa naongea ongea tu naweka kama ubuyu. Huyo sio ubuyu, unarusha roho kwa mtu kafanya madhara. Ndio maana unaweza kuona mtu anapoongelea maneno mabaya pasipo kuyafuta, yanaweza ukawa kabisa ukajulikana wewe ni kahaba na wewe unataka kuolewa. Nani huwa anaoa kahaba? Kwa hiyo watu wanakuepuka, usimuoe dada ni kahaba sana, ametembea na huyo. Maana yake huyo mtu tayari kwa lugha ya kibibilia ameichimbia nafsi yako shimo, iko kaburini. Kwa hiyo watu wanakuwa wanakuepa, usikae na yule mtu mbaya. Maana yake anafanya uchawi kama uchawi. Kwa hiyo haya nilikuwa ninayaongea. Sasa sio jambo la, sio kitu cha kizuri kujiongelea ongelea tu. Ukiugua kitu kadogo, mimi nitakufa tu, mimi siwezi, hii itatoa wapi hela? Yaani kujiongelea hivyo. Mimi sasa, mimi unaona kila siku maskini. Hata kama una hela hutaki kuomba, unasema mimi sina, uchumi wangu umeharibika sana. Kumbe unaogopa kusema una uchumi, baadaye utakuja kuomba hela. Ukiwa unajinenea hivyo, maana yake unajiua mwenyewe. Kitabu cha Mithali 18 nao ule mstari wa 21. Kitabu cha Mithali ile 18 na ule mstari wa 21. Mithali 18.
Mithali 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Rudia tena.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Naomba usome Biblia nyingine tena ya pili. Mithali 18:21.
Mithali 18:21.
Na
Ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua.
ulimi una nguvu ya kufanya kitu kife, alafu ina uwezo wa kufanya kitu kiwe hai. Sasa nisikilize, nianze sasa kufafanua. Kwa hiyo sasa, kumbe kuna mambo mengine duniani ni sisi wenyewe tunayaua kwa kuongea sisi wenyewe. Unapoongea maana yake unaumba kitu. Na uelewe hizi roho za shetani, maana yake huwa zinasubiri kauli kutoka kwako, yaani kutoka kwangu mimi. Ndio maana mtu unapomwombea ukianza kumsikia anasema mimi nakufa tu, mimi nakufa tu, akaita mpaka daftari akaandika wosia, jamani, mali za huyu na huyu. Ukienda kumwombea unajipotezea muda, kwa sababu mpaka yeye mwenyewe atake. Umasikini huu tunaoishi nao sisi ni sisi tunajinenea. Yesu hakuwa masikini, Yesu alikuwa tajiri, lakini ni sisi wenyewe kila siku najiongelea mimi maskini, mimi maskini, kwa sababu unaogopa kuombwa. Unaogopa kuomba hela. Sasa wachawi huwa wanatuma roho chafu, yaani kuna roho zinamfuatilia mtu, zinamsikiliza anasema nini, kinaendelea nini, kwa sababu hapo ndio kupitia hizo roho huwa wawe wenyewe wanakushtakia. Ndio maana ukirudi kwenye Biblia inasema ninyi mmetegwa kwa maneno ya vinywa vyenu. Yaani nani aliyetega? Ni Mungu? Maana yake kuna roho huwa zimetega, utasema nini? Kwa hiyo huwa zinaogopa sana mtu anayekiri kwamba lazima mimi nishinde, kutoka ndani ukisikiliza, lazima mimi nishinde, lazima atakuwa kichwa tu. Huwa zinaogopa sana, kwa sababu mtu anaposema hivyo sio anasema maneno hewa, Anaposema lazima nitakuwa kichwa, manake Mungu anatuma msaada wa kumfanya awe kichwa.
Amen.
Kwa sababu anaumba kitu, hawezi kaumba pasipo utendaji wa viumbe vya rohoni.
Amen.
Sasa sisi unaona mtu anaombea, unatoka maombi hapa, mtu anakuambia mimi aise, yani nadaiwa kila sehemu, mimi yani sijui tu, hata haya maombi yenyewe nimeomba, yani kama nimejichosha. Ukimsikia mtu anasema hivyo, yani hiyo ni agent, mtoto wa shetani aliyezaliwa asubuhi leo, bado ana damdamu zile za shetani. Kwa hiyo kumbe mauti unavyoona na uzima huu, maana yake mtu wewe uko hapa kabisa unasema hivi. Yaani nishaombea mtu mmoja mimi anaumwa, akaanza kuniambia mtumishi, naomba daftari, akaanza kuandika wasia. Tayari nilichofanya nikaanza kuomba tu, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, unipokee. Basi kwa sababu ametaka mwenyewe. Huwezi ukamlazimisha mtu kuwa mzima. Huwezi ukamlazimisha mtu kuwa mzima au kuwa tajiri. Ni sisi wenyewe tumeharibiwa kabisa na Uswahili. Ndio maana ogopa sana uchawi huu. Ndio maana unaweza ukaona mtu mwanasiasa anaweza kwenda kula akavuviwa nguvu, akafika akasema hii serikali lazima iondoke madarakani, isipoondoka lazima watu wafe. Ndio maana unaona watu wanauana, kwa sababu zile roho sasa alizosema huyu zinaingia kwa wananchi, zinaanza kuua watu. Kwa hiyo kila kitu kinamtegemea mtu unasema nini. Ndio maana wale viongozi makini, akiwa ameumizwa hasemi jambo lolote, anakaa kimya, kwa sababu anasema akisema baya wale watu roho zitaingia na kufanya uharibifu kama alivyosema huyu kiongozi.
Amen.
Jamani, eleweka.
Amen.
Somaliland hapa Somalia asilimia 99.5 wote ni Waislamu. Wote ni Waislamu hapa Somalia. Lakini ukikuta Somalia watu wanachinjana, Wasomali na Wasomali. Wasomali wako katika kabila hili. Wewe ukasema si mimi ni Mburu si nani, wenyewe Wasomali Wasomali. Lakini ukienda pale unakuta watu wanachinjana kabisa, wanachinjana wao kwa wao. Kwa nini sasa? Nguvu ya maneno, mauti na uzima uko kwenye uwezo wa ulimi wa mtu. Kwa hiyo hata mtu uoze kansa mwili wote, lakini ukisema mimi sifi, hakuna mtu atakulazimisha, kwa sababu umekataa. Ukikataa wewe kwamba mimi nakwambia iwe iwe, mimi sitakuwa maskini. Sisi unapokiri hivyo, ukiona mbona hata wale walikuwa nimeomba mkopo hawajanipa, unalegeza, unasema lazima niwe maskini, basi takuwa maskini. Ukiri wetu sisi ndio unatufanya tuwe na maisha haya, tunakandamiziwa chini.
Amen.
Ndio maana unaweza kuona sasa mimi kwetu haolewa na mimi sitaolewa. Sasa kama wewe umesema hautaolewa, nani atakayebadilisha hiyo kauli wewe uolewe? Maombi. Maombi hayawezi kubadilisha wewe eti ukaombewa ndio uwe tofauti na unavyoamini na unavyosema, bali maneno unayotamka wewe ndio atakafanya wewe uwe nani. Ukimwona mtu anapenda penda, mimi nitakufa tu, mimi nitakufa tu, baada ya muda hata akiamka na toyo sehemu ambayo kuna mchanga, lazima utakuta ana clay kwenye kichwa anakufa. Umeomba wewe mwenyewe. Ndio maana unaona watu wanatuonea. Mimi nimwambia Mungu sitaki kuteswa na mtu yoyote, awe Lucifer, si Beelzebuli na majeshi yake yote. Sitakaa niteswe mimi mwenyewe. Sasa tayari Mungu anasema aha, jamaa amejitambua. Anachofanya anatuma jeshi sasa la kunifanya mimi nisije nikashambuliwa, kwa sababu mimi ninachokitaka Mungu anafanya. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Marko 9:23 anasema hivi, nyinyi mkitaka. Wewe unataka nini? Yesu anapokutana na mtu mwenye shida alikuwa anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Nataka kuona. Yesu anampa kuona.
Alichoomba anapewa. Sasa wewe ni kipofu, alafu nasema ukitaka Mungu wewe mwenyewe Mungu uwahi wala uchelewi, wakati ni kipofu. Ukibaki kipofu wewe, madhara sio kwa Yesu, ni kwako wewe. Unataka Yesu akufanyie nini? Ndio maana Marko 9:23 anasema wewe ukitaka yote sasa ndio yanawezekana kwake aminie. Sisi tunaenda kwa Mungu hatutaki. Sema tu Mungu basi, hata mimi nikifa itakuwa ni aibu yake. Atakayekuwa anatangaza hotuba yake, alisoma shule ya msingi Nduruma, akaishia darasa la 4, amekufa tarehe 25 mwaka wa 2025, atakuwa ni Yesu wewe. Na ameacha mtoto mmoja, alafu alikuwa samahani, alikuwa amezungumza na pikipiki. Kwa hiyo ndugu zake mtalipa. Atakuwa anaibika Yesu wewe. Sasa unaposema Yesu, mimi hata nikiteseka aibu kwa Yesu. Sio Yesu. Yesu anakusubiri wewe useme unataka afanye nini. Ndio maana alikuwa anauliza watu, nataka nikufanyie nini? Nataka nione, ona. Nataka nione. Hivyo hivyo alikuwa anawauliza uhitaji wao waseme. Sasa watu wanajidharau, sema hela itatoka wapi? Na waambieni hivi, Mungu tunayemwabudu sisi ni Mungu mwenye nguvu sana, ni Mungu wa kweli ambaye huwa hashindwi na jambo lolote, hashindwi na jambo lolote. Mimi mwaka nilipotabiriwa niliambiwa hivi, nilipoenda Afrika Magharibi, nilipotabiriwa nikapewa appointment, nikaambiwa nataka nionane na wewe kuanzia ile saa 2 saa 3, na jambo kubwa sana kukueleza. Sasa wakati naongea, napewa maono, naambiwa masuala ya Tanzania, watumishi wa Tanzania wanavyomtumikia shetani kwa bidii, wanavyoenda kwa waganga wa kienyeji ili wafanye miujiza, napewa na majina yao yote. Lakini baada ya kuomba, huyu nabii akalia sana. Alipolia sana, akaniambia hivi, kuanzia leo unapoenda kule Tanzania hautafukuza mtu yoyote kanisani, lakini mtu yoyote muovu atakimbia mwenyewe. Maana yake tayari Mungu, yani anaposema hivyo tayari ameweka tayari program ndani yangu ambaye mtu atakuwa akiniasi anakimbia mwenyewe. Nilikuja hapo alikimbia watu kama kijiji cha Maisha Plus, na wengine wanaendelea kukimbia, na wengine wanarudiaga maneno haya wako na wenyewe wanasikiliza, na wengine akija nakata adui wa kanisa, ninachinja, ninachinja, natoboa ule utumbo mnene, kumbe na yeye ni adui. Baada ya muda mbio Nyambui au Philbert Bai, lakini neno tayari limetoka lile nikaliamini. Amen, ndugu zangu.
Amen.
Yaani ndivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu huyu nakueleza hivi, Mungu haikuweka sehemu na ukasema hapa sio ng'oki, nitazidi kupaa juu. Haitegemei vyeti. Watu wanaoishi kwa vyeti ni watumwa. Watu wanaoishi na digrii ni watumwa. Wanaishi na vidigrii viwili watumwa masters. Wanaishi na PhD ni watumwa. Wanaishi na maprofesa ni watumwa. Profesa leo hii ukimletea hapa mkopo wa bilioni 1 anakataa. Anasema sasa nikichukua bilioni 1 nitailipaje mshahara wangu mimi ni milioni 7. Anaukataa kwa sababu yuko kwenye boksi. Ndio maana wataalamu wanasema hivi, hakuna mtu aliyesoma yoyote tajiri, labda aibe. Unajua kwa nini? Kwa sababu huwa anategemea cheti chake. Hii cheti changu hii PhD ya hesabu hii, nikienda popote napata kazi, sio Mungu atanisaidia. Kwa hiyo wao wanategemea vyeti, lakini hawa mbumbumbu mzungu wa leli wenyewe wanamwomba Mungu na wengine wanamwomba shetani.
Ndio maana unaona watu, mtu ni tajiri hajui hata kusoma, yaani mpaka anapewa, hebu soma hapa, mbona huyu mzungu ameandika hivi? Unakuja unamsomea na kulipa hela. Matajiri wote hapa Arusha wamejiendeleza wote, tukianza kuorodhesha, ukikuta sana amesoma ni ka form 4 na ka form 4 kakuunganisha. Ukianza kuongea Kiingereza zile zezee ni nyingi, yani kama Kiingereza kimeunganishwa na POP. Lakini ndio tajiri. Kwa sababu gani? Anakuwa anaamini sana mashetani atamuinua. Mwingine anaamini Mungu atamuinua sana. Msomi anaamini cheti. Na hao wanakaa ndani ya kaboksi. Yaani anasema ndio maana sasa hivi wasomi wote wanapokaribia kuritaya wote wana semina ya maelekezo kwamba bwana, kule uraiani utakutana na hiki, utakutana na hiki, kwa sababu wamejua wakitoka miezi 6 wanakufa na presha. Wakachunguza presha ya nini? Kwa sababu walikuwa wanategemea vyeti, sio Mungu.
Amen.
Jamani, eleweni.
Amen.
Ndio maana mtu anamwamini Mungu anasema Mungu atanivusha tu. Unaona unavuka kwenye mipaka. Yaani mtu anakuwa tajiri. Tukienda hapa Mlombo mpaka mjini kote, wale wasiokuwa na elimu wanakuwa matajiri kwa sababu hawa imani yao yote ni kwa Mungu na imani yao wengine wote ni kwa shetani. Lakini wasomi wanaamini kale ka cheti na wanaka grade kabisa, jamani, mimi milioni 3 kila mwezi. Kwa hiyo wanakuwa ndani ya kaboksi. Ukimpa mtaji wa kumkopesha ili akaendeleze, anasema sitaki, nitafungwa. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, sisi tunatakiwa tuvuke mipaka. Unapokuja kwenye miujiza, neno la Mungu hili sio neno la kawaida. Tumeona matajiri wengi sana wamekuwa matajiri kwa sababu wameanza na Mungu. Wengi kwenye Biblia, wengi ukiuliza elimu ya Sulemani. Sulemani ukiuliza elimu yake ilikuwa ni nini? Sulemani hakusoma, alipewa hekima na Mungu. Haya, tukiangalia Ibrahimu tajiri, Sulemani mpaka leo hii hatatokea mtu mtajiri kama Sulemani. Kwanza kwenye eneo tu la wanawake hakuna mtu hapa anaweza kuoa. Kuna Masai mmoja na wanawake 90 kila siku anarushwa mtandaoni. Wake 90 hawajafika hata wale hawala wa Sulemani, maana hawala wa Sulemani kwa 300 wala siti nzima. Mtu anaoa watu 700 na hao watakula asubuhi na mchana na jioni chakula wanachotaka, na anajua kabisa huyu ni mke wangu na huyo ni mke. 300. Alafu na wale wa pembeni wale mazuria 300 au 700, 1000. Waarabu wote falme zote tumeshindwa. Yule Masai ana watoto sijui mia ngapi, wanamtoa kila siku na shule mpaka wamemjengea serikali. Wanashangaa, lakini yeye Sulemani 300 alioa wanawake mpaka wengine kutoka hapa Afrika. Ndio maana nasema lazima tu unapomwamini Mungu usitumie kaufahamu kadogo ka Kitanzania, ka Kimburu, ka Kigogo, ka Kinyakyusa, huwezi ukamwelewa Mungu. Lazima tuvuke mipaka.
Amen.
Amen, ndugu zangu. Kwa hiyo ni sisi wenyewe ndio naona tunajidharau wenyewe, mimi nitaenda wapi? Neno la Mungu linapokuja kwako kwamba nenda mbele, maana yake lishike, kwa sababu ni la kwako. Ni la kwako. Amen, ndugu zangu.
Amen.
Kwa hiyo kitabu cha Mithali kinaposema kwenye 18:21, maana yake kumbe mauti alafu na uzima, huo ni mlimi, sio wa Yesu, wangu mimi. Ninasema nini kuhusu maisha yangu? Kuna watu tunajichinja wenyewe. Ndio maana ukienda hata kwa mganga wa kienyeji, wale watu ambao walishapita kwa waganga wa kienyeji, lazima unapoenda kwa mganga wa kienyeji, unapotaka kufanya tukio lolote, anakuambia chukua, chukua, kama ni dawa, kama ni nini, shika mkononi. Sasa unataka tufanye nini? Nataka huyo mtu awe kichaa. Mwaya anza kunuizia, unaanza kuongea kwamba huyu mtu Awe kichaa kabisa, achanganyikiwe, avue na nguo. Unavyowaona watu barabarani wanavua nguo, wanachojoa nguo zinakuwa nzito, sio kwamba yeye unaenda unamvalisha nguo mpya, no. Ile roho iliyotumwa kupitia maneno inafanya kazi husika.
Amen.
Amen, ndugu zangu.
Amen.
Kila kitu unapokiona kwenye ulimwengu wako kinaharibika, ni watu kabisa wanaharibu na wanashangilia, ah, tumemkomesha. Umemwona shoga yako? Hey, amepauka. Hey, si ngozi imeharibika kabisa. Hey, tuliongea hiyo siku. Halafu mganga aliniambia niseme maneno hayo, nikasema maneno, ndio unaona yuko hivyo. Na anasota sana. Mwishoni sasa itakuwa ni shoga. Mwishoni aliposema atajiua mwenyewe. Na kweli asipoombewa ule mtu anafika anajiua mwenyewe. Watu wanasema tu jamani, ameteseka sana, mwacheni akapumzike. Si ndio inakuwa nazo hizo? Akapumzika wakati hayuko usukuleni. Kuna ulimwengu wa mateso, unaenda kufanyishwa kazi. Eti akapumzike, eti ameteseka sana.
Amen.
La, jamani, alikuwa ameteseka. Yaani mateso mengine upumziki, huonekani hapa. Miaka mingine unaenda kufanya kazi, unavuna mahindi na unakula pumba. Dunia ya kuchezea.